Ikiwa zimesalia saa chache kuelekea kwenye Kariakoo Derby, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa siku ya kesho ya tarehe ya 20 mwezi wa 4 mwaka 2024 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Sasa moja kati ya mchezo huu ni mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu sana. Amsha amsha zimekuwa ni nyingi na tunafahamu Yanga ndiye mwenyeji. Kumbuka mchezo wa kwanza Yanga aliweza kushinda kwa jumla ya magoli 5-1 pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa na matokeo yalikuwa ndo namna hiyo. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, hapa kuna tathmini chache kati ya wachezaji watatu, wachezaji wawili kutoka pale Young Africans, lakini mchezaji mmoja kutoka Simba. Kabla sijaendelea, nikukumbushe ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote, lakini pia unaweza kuachia comment utuambie unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Sasa kuelekea mchezo huo, hapa ni vinara wa zile pasi za magoli, yani assist, msimu huu kwenye Kariakoo Derby. Wa kwanza Kariakoo Derby, Stephane Aziz Ki, Yao Yao Kouassi na Clatous Chota Chama. Hao ndio wachezaji ambao ama ni miamba ya kutoka ama kutoa pasi zilizozaa magoli kwa Simba na Yanga msimu huu, huku Aziz Ki yeye akiwa ametoa pasi 7, Yao Yao akiwa ametoa pasi 7, Clatous Chota Chama akiwa ametoa pasi 5 kutoka pale Simba. Sasa maswali yamekuwa ni mengi. Mchezo wa leo ni nani unaotarajiwa pia kuanza kesho, kumradhi, mchezo wa kesho ni nani ambaye ataweza kuibuka pia mshindi, lakini pia ni nani ambaye atafanya vyema zaidi. Tunafahamu uwezo wa Stephane Aziz Ki, lakini pia tunaweza kuona uwezo wa Clatous Chota Chama. Wengi wao pia wameweza kumtaja Pacome Profesa Zouzoua kwamba ni moja kati ya watu ambao pia waangaliwe sana kwenye dabi ya kesho. Comment yako ni ipi? Hebu tuambie hapo chini upande wa comment, utakuwa umetisha sana. Mimi sina la ziada, asante, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa updating zetu nyingine. Chao.